Nimeshakwambia hivi, humu kwangu sitaki mgeni, sitaki ndugu, na umalaya mtoe.
Mke wangu unasikia?
Amnisikii bado? Nimesema na umalaya mtoe.
Mke wangu. Huyu jamani ni ndugu yangu jamani, dada yangu.
Wewe.
Sasa mke wangu jamani, huyu
Kwani kaka ulikuwa hujamwambia kama ninakuja?
Wewe tunafunga mdomo wako wewe.
anaelewa kila kitu.
Aliokupa ruhusa kunijibiza nani? Humu ni kwangu. Sasa naomba unyamaze. Alafu ninapotoka kuongea hapa umgeuze wewe takataka yako mpeleke ulikomtoa.
Mke wangu
Wewe usisikie utoe karagosi yako hapa.
sasa mke wangu niwe naongea mara ngapi unanielewa jamani?
Naomba utoe hii kinyago hapa.
Mke wangu jamani, vitu vingine vinazungumzika hivi mke wangu.
Naona wewe unisikii, ngoja.
Sio kila mara jamani, mke wangu mimi nakaa naongea neno.
Toa hii mtu wako. Nimesema mtoe. Hata mimi ninapokuwa naongea mara mbili mbili sitaki kusikilizana na
Ila mke wangu vitu unavyovifanya hivi unakosea. Huyu ni mdogo ya kinyama haya.
wewe. Mdogo wako gani? Mdogo wako mje mpaka kwangu hapa. Huyo sio mdogo wako. Nishakwambia haya, hiyo ndugu yako, iwe takataka sijui gani. Peleka.
Yaani mke wangu huyu jamani ni mtoto.
Nimesema peleka. Wewe na unisikii wewe. Naona unisikii?
Mke wangu, unajua kuna vitu vingine mke wangu jamani vinazungumzika. Huyu jamani ni ndugu yangu.
Wewe.
Hauwezi ukamfanyia hivi ndugu yangu jamani, mimi nikiwa naangalia. Mfanyia hivi mdogo wangu mimi nikiwa naangalia jamani, huyu mke wangu jamani ni ndugu yangu kabisa.
Wewe na ile kwa nafasi ya kunijibiza. Naomba tusibishane, sio ndugu yako, naomba umpeleke ulikomtoa.
Mke wangu
Mimi sitaki wana kijiji hapa kwangu. Kwanza sio kile kituo cha kulelea watu yatima, naomba umpeleke.
jamani, Mungu, hivi mwanamke mimi nimemkosea nini? Mbona kila
Wewe, yaani hivi nakwambia hivi umtoe umpeleke, sitaki makelele kwangu. Nimeshasimama ndugu zako sijui nani watafute hapa kwenda. Hapa kwangu sihitaji mtu. Hata jilizaliza nikukute hapa.
Wewe kuna shida gani? Eh?
Kaka nyamaza.
Wewe. Wewe Chambua.
Mama. Yaani mke wangu vitu unavyonifanyia jamani, kusema ukweli haviko sawa kabisa.
Wewe kuna nini bwana Chambua, kuna nini? Eh?
Yaani mke wangu kila anachokifanya kwake jamani ni kibaya. Haya, sasa hivi nimekuja na mgeni wangu huyu hapa kama wajua maji.
Sasa na wewe jifanye msuluhisha ndoa za watu. Jifanye msuluhisha ndoa za watu nikuonyeshe.
Aka, mimi sijakusuluhisha.
Nimesema jifanye msuluhishaji. Hii ni ndoa yangu mimi. Uende. Uende. Wewe. Nakupatia mbele yangu. Hivi cha mbona nitafuta nini wewe jamani wewe?
Wewe mwachie watu wenye mambo mengine ambayo hayahitajiki.
Hivi cha mbona nitafuta na nini basi?
Sio vizuri hivyo lakini.
Endeleeni kukaa hapo, ngoja niwaonyeshe.
Sio vizuri.
Pia si mngebaki. Mngebaki niwaonyeshe. Mngebaki sasa kama nyewe kweli mnaweza, mngebaki muone. Pumbavu. Na wale yako rudi nyumbani.
Yangu Chambua, unajua tumepiga sana stori nyingi hapa, tumekaa muda mrefu, ila kuna jambo mimi naliona kwenye familia yako haliko sawa.
Kitu gani hicho?
Kila siku wewe huoni, kila siku mke wako anakunyanyasa, anakupiga, anakuagiza sokoni.
Ka?
Wewe na utu uzima wako wote huu wa kwenda sokoni, hizo ni kazi za wanawake.
Sasa gani hicho? Unajua ndugu yangu, sije kwa umeanza uchawi. Mimi masuala kwenda sokoni ni mapenzi yangu baba, nimependa pale. Alafu na unaposema kwamba sijui kuna kitu hakipo sawa pale hujanitolea mahali. Ni mimi mwenyewe. Mtoto akisukuma yule nimetoa ng'ombe 15.
Lakini hata kama umetoa ng'ombe, kweli ifikie hatua hadi anakupiga, anakuagiza sokoni, yeye anafanya kazi gani? Yeye ni kupiga umbea. Jiongeze.
Bwana, hayo bwana mimi ni mapenzi yangu. Mimi masuala ya kupigwa sijui ni nini, uenda uaga ni mwendo wa gym tu pale. Kwa mimi masuala ya kupigwa wewe sio unayajaji. Alafu yule ni mke wangu na isitoshe mimi nampenda bwana. Hakuna mwanamke ninayempenda kama Angel. Yaani hapo tutauana kabisa yani.
Mapenzi gani hayo? Mapenzi gani mtu anakunyanyasa? Kwa nini usimwache ufuate maisha yako?
Bwana,
Mwache kama ameshindwa kujirekebisha, wewe achana naye. Kuna siku tutakukuta hata umekufa huko mapolini. Utakumbuka hichi kitu ambacho nakwambia leo, ambacho leo nakipuuzia.
unanisikiza ndugu yangu? Nikifa acha nife. Hakuna ambaye ameandikiwa kwamba kuishi milele. Nikifa nimekufa mimi mwenyewe. Na maswala kuhusu Angel siku nyingine sio kaniambia bwana. Usio kaniambia kabisa maswala kuhusu Angel si ni nini. Mimi Angel mimi nampenda na mwanamke wangu ambaye namkubali sana. Kama ndio hiki ulichokwambia nitia kwamba si kuna mimi najua labda kuna jambo jingine. Magume ni mambo yako tu haya haya. Sasa kwanza ushaanza kunuka hadi moshi ya bangi bangi, inaonekana sio akili yako. Lakini sio makosa yako. Haya sawa.
Kwa hiyo unanitukana. Sawa, utakumbuka maneno yangu.
Hadi moshi ya bangi tayari ushaanza kunuka. Sasa hivi tuko msituni. Ukichoma misitu ya watu huku unanuka bangi bwana.
Kwa hiyo mimi nanuka bangi. Kwa hiyo unanitukana.
Ema achana na mimi bwana.
Sawa, utakumbuka maneno yangu.
Wewe mwenyewe bwana. Angel ni dada yako wewe kuweza. Au nije kwenu nimtongoza hata dada yako ndio utajua kwamba namna gani.
Sawa, utakumbuka maneno yangu.
Aisha. Wewe Aisha. Wewe kuku zinakufahamisha hapa.
Cha pombe jamani.
Unalinga una nini wewe pumbavu? Ya maisha ni haya, lakini wewe cha ajabu unalinga, unalingia wanaume.
Wewe sema umenitia nini bana cha pombe, mimi nawahi kwenda kupika bana.
Na wewe kwenda kupika. Kupika hiyo. Yaani unapokuwa unapendeza wewe Aisha. Yaani wewe na uzuri wako wote unakuwa domo nyingi. Vipi? Hali yako vipi, naendeleaje?
Hali yangu inahusiana nini na wewe? Niwe nimeamka, nimekaa, nimesimama, hayakuhusu. Sema shida yako, umenisimamisha hapa barabarani, unataka nini?
Sikiza. Mimi nimewashwa, nimekunwa. Sawa. Mambo anayofanya rafiki yako huyo, shoga yako huyo.
Shoga yangu gani? Mimi na mashoga wengi.
Huyo kukukumaji huyo. Acha upumbavu.
Nani sasa, sumtaje jina?
Jina lake limenitoka kidogo. Ila mwambie hivi, aache upumbavu na ujinga kumtesa mwanaume mwenzetu.
Hivi wewe cha pombe nikuulize, au unanitaka?
Nikutake kwa lipi? Toba.
Au unanitaka?
Acha ujinga. Sikiza.
Sasa sikia nikwambie, mimi sio mwanasheria kwenda wewe kuongea mambo ya ndoa. Wewe kipindi wanataka wewe cha pombe ulikuwepo. Mimi mwenyewe sikuwepo, nikaingilia mahusiano ya watu yana huu.
Sikiza wewe.
Hey, yani kwa kweli wewe kaka ni wa maji.
Kamshauri aache upumbavu kumpiga piga.
Mimi siwezi kumshauri. Sasa kama unajua rafiki yako anateswa, kwa nini usinyanyue mguu wako uende?
Anampigaje mwanaume? Anamtumaje sokoni mwanaume? Anaanzaje kumuoshesha vyombo huyo mwanaume? Kwa lipi?
Hayo ni makubaliano yao watu wawili. Wewe yanakuhusu nini cha pombe?
We.
Wewe mbona unakuwa unakunywa pombe zako hatukuongelei?
Sasa mimi huyu ndo mke wangu, huyu ndo demu langu.
Hey! Sasa wewe mahusiano yanahusiana nini na wewe?
Nina nyumba.
Ya mahusiano ya watu siwezi hata siku moja. Muone umbea tu. Kuoga, wewe nenda kwenye pombe zako bana, mimi naenda kupika.
Sikiza wewe. Mshauri mwenzako huyo aache upumbavu.
Mimi bana yanihusu hayo.
Akuache mjinga mjinga.
Wewe unajua mwenyewe kawashauri bana, mimi hata siwezi.
Wewe unatingisha udadeki. Wewe ila mshauri. Mkaa ingempata huo, ungekuwa vizuri sana. Kalikuwa nyumbani. Dadeki. Yatapita tu. Kunywa pombe sana. Yatapita tu. Haya maisha kama maisha mengine. Mimi nakunywa pombe lakini na malengo, nina nyumba na kiwanja na watoto wawili nasomesha pale Binza. Mna nini nyie makolo kama sio ugwadu tu na uchumba wa kutosha? Chenzi. Dadeki. Nimeokota dodo wewe.
Salama. Umeniita nimeitikia wito, si ulikuwa unasemaje?
Asante kwa kuitikia wito. Chambua. Mimi kuna kitu nataka nikwambie. Maana kama kuficha, yani nimeficha mwenzako nimeshindwa. Itakuwa ngumu lakini itabidi nikwambie. Chambua. Yaani mwenzako nimeshindwa, nimeshindwa, yani nimeshindwa. Ni ngumu kwa Mwafrika kumtamkia hivyo lakini itabidi nikwambie. Chambua. Mwenzako nakupenda. Nipe nafasi walau kidogo tu. Na imani utafurahi. Yaani mwanaume wa kipekee sana. Mimi nakupenda.
Sawa, nimekuelewa. Nitakufikiria.
Sasa utanifikiria lini jamani? Usinipe majibu. Yaani wanaume wengine si mpaka nimueleze nini huyu mwanaume anielewe.
Kwanza poleni kwa kilichokutwa jana.
Na pia dada yangu hapa na mimi nimeshuhudia kilichotokea jana. Na napenda kunukuu msemo wa rafiki yako ni sawa sana nani na dada yako. Hivyo basi naweza kusema kwamba wewe ni sawa na dada yangu. Dada, kwa muda mrefu kidogo tumekaa naye huyu bwana muda mrefu kidogo hapa mtaani, umeona? Na kwa mambo anayopitia pale kwake, manyanyaso, mateso, jamii inayomzunguka inajisikia vibaya. Sasa kama mimi rafiki yake, majirani wote wanaomzunguka hawapendezi tena anafanyiwa huyu. Sio, unaelewa?
Nikuelewa.
Yaani inafikia hatua mpaka yani tunatamani kuingilia kitu tunashindwa. Na hususani kwa mengi yanayomkuta huyu ndio anayopitia kila siku jua linapochomoza.
Kwanza mimi nikushukuru kakaangu kwa msaada wako na ukarimu wako. Yaani sijui bila wewe tungefanyaje, hususan mimi mgeni. Kwa kweli ni Mungu tu akuzidishie maisha marefu kakaangu.
Ni sawa, mimi nimekusikiza kwa maneno uliyoongea, lakini kikubwa cha kumsihi ndugu yangu Chambua, wewe ni mwanaume. Sasa nafikiri unaelewa. Wewe ni mwanaume na siku zote kwenye familia mwanaume ndio kichwa cha familia. Sio, unaelewa? Simamia msimamo wako ndugu yangu. Onyesha wanaume wako. Yule mwanamke tu. Wewe ndio unatakiwa umwagize. Umeona? Chukua maamuzi kuanzia sasa. Usikubali aliyo ikukute wewe. Anyway, utakavyoona wewe basi, ila mimi yangu kwangu ni hayo.
Mimi ndugu yangu mimi nimekuelewa. Mimi ndugu yangu mimi kusema kweli mimi nimekuelewa. Japo mmezungumzia mengi na mengine yameniumiza moyo wangu kwa kweli, kila nikiwa nayakumbuka kichwani, lakini mimi niseme kwamba mimi nakushukuru bwana. Wewe ni ndugu yangu.
Wala hamna shida. Usiwaze, tuko pamoja sana.
Nakushukuru sana. Maana bila wewe si jana ningelala wapi?
Kawaida tu, usiwaze. Ni moja ya changamoto katika maisha. Na hivyo tutakuwa bega kwa bega na wewe. Nafikiri dada yako mwenyewe amekuja huyu. Atakushauri mengi kadri mnapokuwa kazidi kuwa karibu na yeye. Sawa. Sawa. Mimi nawatakia safari njema huko mwendako na Mungu awalinde njiani. Dadangu, mwende salama huko mwendako na mfike salama. Mimi nafikiri niwache kidogo, kutoka mara moja nyingine ndio kuna kazi kwa nataka malizie. Haya.
Sawa kakaangu, mimi nakushukuru sana kwa msaada wako.
Ni kawaida tu maana siku zote maisha ni kusaidizana. Mwenzako akikwama hapa, tunamsaidia hapa. Haya bana.
Haya kaka.
Haya.
Bwana na roho nzuri huyu.
Sana.
Maana kila nikikumbuka tukio la jana sio nilikuwa naenda kulala wapi.
Yaani kaka, kitu ulikuwa unaenda kulala wapi? Wewe si mwenyeji humu.
Namuonaga mlevi mlevi siku moja akanisimamisha naenda sokoni akanitukana nika mind. Kumbe bwana ndio maana unaambiwa kwamba msamee mtu bwana anayekukosea. Kwa hiyo ningeweka chuki na yeye si jana tungelala wapi? Na ndio kama hivyo ulikuwa umekuja ni mgeni si ungelala wapi?
Ila kaka, ndio maana wanasema bora ukosee kujenga nyumba kuliko kuoa. Mwenzangu umekosea kuoa.
Wengine wanasema kwamba yaani hiyo ingekuwa mbaya hiyo. Yaani umekuja na mama yako mzazi anamwagiwa maji. Na unakuta labda alikuwa amekuja na kakitenge ni kapya kapya kakamwagiwa maji. Mbaya hiyo sana hiyo, mwanamke gaidi sana.
Mara kuosha vyombo, mara sijui kufanyaje kakaangu. Haya ndio maisha. Tunaongeaga na wewe kwenye simu tu, "Hey, ala mama, ala dada," tunajua una maisha mazuri, mwenzangu una amani.
Siku moja bwana mdogo wangu niko pale naosha vyombo, kuna yule sana.
Haya, hataki hata ndugu zake wao hawaji hapo nyumbani. Marafiki zake anawakaribisha, wa kwako wote anawatimua. Anakutengenezea maisha gani kakaangu wewe? Tukikuchukia sisi utazikwa na nani? Na kama unavyojua kabila letu, ukifa nyumbani, utazikwa barabarani kakaangu. Yaani kwa kweli mpaka vinasikitisha. Ila mimi nikuombe tu kitu kakaangu. Naomba ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Umenisikia? Yule sio mwanamke wa kukaa naye. Yaani anakuwa kama vile sio kakuwekea kitu gani. Vyote hivyo bado unaye tu. Mbona wanawake ni wengi sana? Una shida gani?
Mimi dada, mimi kusema kweli mimi nimekuelewa.
Mimi naomba sasa tunapotoka hapa, naomba ukafanye jambo. Yaani kama vipi ni kumtimua. Nikimpigia mama simu nadhani unamjua. Hapa nimenyamaza tu, mmenimwagia maji, nimenyamaza.
Hiyo
Lakini nikimwambia mama hapa sasa hivi, unamjua vizuri.
imeisha, yaani dada hata usijali kabisa. Usijali.
Hapa tuondoke afu one kitu ninachoenda kumfanyia.
Kwa hiyo umeamua kabisa.
Akishoboka nimo twende.
Na ukifika kule hakuna kunigeuka.
Sikugeuki. Twende uone.
Ole wako.
Dada yangu mwenyewe. Twende mdogo wangu.
Beba sasa hili begi na wewe. Unataka kubeba ushazoea kukimbizwa na mke wako sasa muda wote unawaza.
Ngoja nilibebe. Yaani kila nikilala naota nakimbizwa kabisa.
Twende bwana.
Ila kipindi upo kijijini kweli mdogo wangu. Ah, nilikuwa nakumisi sana.
Wewe.
Mnaenda wapi? Kwa mrudisha tena kinywa tena, mnaenda wapi? Mnaenda wapi nauliza? Nilikwambia takataka upeleke ulikomtoa, unamrudisha tena ndani kwangu. Sitaki takataka yote, peleka. Nimekwambia peleka. Unaona jana mmelala wote, asubuhi ukanirudia, sasa hivi umemfuata, si ndio? Ndio maana kumleta sasa mje mwishi wote humu ndani. Nimeshakwambia hivi, mpeleke ulikomtoa, humu ndani kwangu sio pa kulelea watoto yatima, kwa hiyo mpeleke. Kama hana pa kwenda aniambie nimtafutie vituo, vipo vingi vya kwenda kumlelea, unasikia wewe? Au mwanaume hivyo maana unaona unanitafuta nini wewe?
We! Tena ukome, ishia hapo hapo mshenzi mkubwa wewe. Ngo, kila siku kumtukana mme wako. Hivyo una akili kweli wewe? Una adabu kweli wewe uko ulikotoka? Wewe ni kahaba au nini kitu gani wewe? Ulimtoa wapi kaka huyu? Ulimtoa wapi? Huyu alikuwa anajiuza eh? Naona umezoea sana kwenda huko kwenye makasino, si ndio? Ndiko ulikotoka, si ndio? Mshenzi mkubwa wewe. Kazi kununua vijola tu kumtunza mwanaume hakuna. Analapalapa kwa watu, anashindwa hata kuja kwake kwa amani. Eh? Umeletwa kwa msaada lakini hata tofali haujui bei yake. Kazi umbea umbea tu huko na wewe. Taarifa zako ninazo, kwa taarifa yako ndio mwanzo ndio mwisho hapa. Umesikia? Na ndio nimekuja kukaa na unaondoka mshenzi mkubwa wewe.
Yaani mke wangu katika vitu alivyonifanyia mpaka nishachoka ni hivi hapa kusema ukweli. Nimevumilia mpaka nimechoka jamani. Dada, shika kwanza begi hapa mara moja hapa.
Naomba tu ufanye maamuzi kaka yangu maana
Unajua bwana vitu vingine tunaanza sasa kuonekana kama wajinga watoto.
Kielele.
Yaani wewe vitu ulivyokuwa unanifanyia kusema ukweli nimevumilia mpaka nikachoka kwenda nasema haya.
Mbona nimekushuka?
Changanya miguu kwenu. Itakuwa wewe bwana.
Kwenda mshenzi wewe, ondoka. Pumbavu.
Naomba nisamehe babangu, nimebadilika mume wangu. Mume wangu naomba wifi hapana, wifi hapana,
Huyu sio wa kuhurumia kaka, huyu sio wa kuhurumia huyu. Wewe mimi sio wifi yako.
Mke wangu.
usifanye hivyo. Wifi
Mke wangu.
Kaka, kaka.
usifanye hivyo, mimi nitaenda wapi?
Haya.
Mume wangu mimi nitaenda wapi baba?
Bembeleza, bembeleza.
Nani?
Mume wangu.
Ah, basi nimekusamea. Lakini mke wangu angalia sio karudi uliokuwa unayafanya.
Asante mume wangu. Yangu naomba uniombe msamaha kwa wifi. Wifi yangu naahidi kubadilika wifi, nakuomba wifi yangu.
Dadangu. Dadangu. Mimi naomba tu tumsamee, kikubwa kashaomba msamaha, amesema kasema
Kirahisi hivyo. Kirahisi hivyo. Wewe unamuona huyu ni wa kubadilika?
Wifi nitabadilika wifi yangu,
Mimi
mke wangu.
nakuahidi.
nitabadilika wiki yangu.
Mke wangu nimekusamee. Ila naomba asijirudie kama ya mwanzoni.
Wifi naomba unisamehe mume wangu.
Maswala uliokuwa unanituma sokoni mke wangu kusema kweli mpaka nafagia naosha vyombo mke wangu, au naomba yaishie hapa hapa.
Yameisha babangu, yameisha.
Mimi nimekusamee dada. Nishamsamee huyu bwana. Na wewe naomba maswala ya ugomvi kwa unamnyanyasa mdogo wangu, hayo hamna.
So, yani wifi na asante wifi yangu, asante wifi, nashukuru wifi yangu.